Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Ikiwa ni kwa mara nyingine, we all know this, ya kwamba ALIKIBA pamoja na MBWANA SAMANTHA wamekuwa ni washikaji kitambo sana. Mimi nawaitaga ni washikaji wa damu. Of course tunafahamu kuna project nyingi sana ambazo zimeshatengenezwa baina ya ALIKIBA pamoja na MBWANA SAMANTHA na tayari zimeshakuwa moja kati ya project kubwa sana, zimesaidia Watanzania wengi. And we know that kama wewe hukupata airtime ya kuweza kufuatilia ni vitu gani ambavyo vimekuwa vikifanyika baina ya hawa watu wawili, ni kwamba ALIKIBA pamoja na MBWANA SAMANTHA wana kampeni ya kusaidia watu, kampeni ambayo inawezesha mama zetu, dada zetu, kaka zetu, baba zetu, shangazi, mjomba, binamu na watu wengine wote ambao tunaona ni ndugu zetu ambao wanakuwaga na matatizo, yani wanakuwa hawana uwezo wa kutimiza ndoto zao kwa sababu ambazo hizo sababu zinakuwa ziko nje ya uwezo wao. Basi MBWANA SAMANTHA featuring this guy ambaye anafanya vizuri kwenye industry ya muziki nchini Tanzania, ambaye ametuhumiwa pia kuiba wimbo ama msemo wa Yebaba RK Alikiba King Kiba, wameweza kuendelea kudumisha urafiki wao kwa namna ambavyo wamejaliwa kufanya hivyo. Sasa leo ambayo mimi naweza nikasema haijamaliza masaa 24, so bado itaendelea kuwa leo. Wameiposti jana tarehe 23, lakini masaa 24 hayajaisha. So leo ALIKIBA ameweza kuposti posti ambayo ni ya kumtakia happy birthday MBWANA SAMANTHA kama mshikaji wake wa karibu zaidi, na ameandika ujumbe ambao of course ni wa kuweza kumfariji MBWANA SAMANTHA. Kwa upande wa ALIKIBA amesema kwamba happy birthday Mwamba, akamtagi MBWANA SAMANTHA na kisha akasema hashtag mimi binafsi nakutakia mafanikio katika kazi yako brother. Akamtagi pia na akamtagi kwa kutumia kile ambacho nimekuambia wamekianzisha kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kinasaidia watu wengine. By the way, kama ufahamu basi naomba ni take time kidogo nikuelekeze. MBWANA SAMANTHA na ALIKIBA wamejumuisha majina yote mawili, yani SAMANTHA pamoja na Kiba. Haya majina yote mawili yametengeneza kitu ambacho kinafahamika kama Samakiba Foundation, ambapo Sama ya SAMA, yani Sama inasimama badala ya SAMANTHA na Kiba inasimama badala ya ALIKIBA. So ni Sama Kiba Foundation ambayo inajihusisha zaidi na kuhakikisha kwamba inatoa chochote kitu wanachokipata pale ambapo inakuwa inawezekana kwa mujibu wa ratiba zao ambavyo zinakuwa. Lakini pia kama mfahamu ni kwamba ALIKIBA amekuwa karibu zaidi na MBWANA SAMANTHA kwa sababu alikuwa na yeye ana hobi kubwa sana ya kucheza mpira. Kama mnafahamu, ALIKIBA mwenyewe anasema kwamba mimi nilikuwa natamani kuwa mchezaji bora Tanzania kuliko hata kuwa mwanamuziki. Wanamuziki umekuja, lakini all in all mimi ni mchezaji na ilikuwa ndo hobi yangu ya kwanza, na tunafahamu pia hilo. Tumeshaona ameshafanya hivyo akiwa na moja kati ya timu kubwa zaidi nchini Tanzania, japo sio daraja la kwanza ambayo inafanya vizuri. Hii hapa inafahamika kwa jina la Coastal Union kutokea Tanga, ambayo ni timu iliyojengwa na wababe kutokea huko Tanga. So ALIKIBA amekuwa karibu sana na MBWANA SAMANTHA kwa sababu hizo na sababu nyingine nyingi tu ambazo still bado mimi na wewe hatuwezi tukazifahamu, yani hizi ni zile za chini ya carpet. So ALIKIBA ameandika ujumbe huo kwa ajili ya MBWANA SAMANTHA and has_billion, of course. Ninawasogezea live kupitia pandani ya HBTV. By the way, hakikisha umesubscribe, umebonyeza alama kikengele na kuhakikishia hakuna story ambayo itakupita. Na kama kuna story ambayo utakuwa hujaiona, hakikisha kwenye video yoyote ambayo utaitazama recent, niandikie chini kwenye comment ni kazi gani ambayo ama ni habari gani ambayo ama ni nani unatamani nimsogeze kupitia HBTV. Basi exclusive huyo mtu ni lazima itamuhusu. Mimi nitage HB_has_billion, Instagram HB_has_billion, then ni follow kule kwa ajili ya kujipatia update nyingine nyingi zaidi. I'm out.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.